Alama Media.
Taarifa ya tukio ya kazi aliyofanya kwa kitabu hawezi, ni ngumu. Sasa kanuni hizi ninazozifundisha ndio rahisi sana kukufanya uandike kitabu kikubwa na kiurahisi. Umeshafanya research, umefanya ndani yako umeliona jambo, unakuja kutafuta jina la hicho kitabu kitaitwaje. Hiyo kanuni namba moja, utafuta jina la hicho kitabu. Andika jina la kitabu chako. Tumeandika jina la kitabu. Kanuni rahisi ambayo itatuwezesha wote tulioko hapa kuandika kitabu, na kila mmoja atakayeangalia atapenda ataweza kuandika, hatapata tabu tena. Usipambane sana na kanuni zingine zilizo ngumu. Watu ambapo wanapofeli, wengi wanapambana sana na hizi kanuni, kuweka niweke wapi mshangao, niweke wapi nukta, niweke wapi hapa F kubwa, F ndogo. Hivi ni vya muhimu. Lakini mwandishi wa kitabu inawezekana akawa hajui hata kusoma na kuandika na akaandika kitabu. Si tunajua tu wapendwa? Na mifano tunayo. Kuna mtu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, si inasemekana kwa kusoma wala kuandika? Sio inasemekana, msahafu umeandika hivi. Lakini mwandishi ule msahafu ni nani? Ni nani? Sasa kusoma na kuandika kuna ingiaje, yani kuna uwezo kufanya usiwe mwandishi? Kwa sababu kuna mtu anaitwa mwandishi, yani ni mchapaji, ni taaluma ya mtu. Ninachozungumza, nazungumza wazo kulitoa. Yeye alikuwa anasema bana, njoo, nina aya, imeshuka aya, andika hiki. Unachoandika kinakuwa cha kwako, sio cha kwako. Si ndio hapo? Sasa mimi nimekwambia andika hiki, umeandika. Unaanza kusema mimi ndo, wewe ni mwandishi, mimi ni mtunzi. Kwa mwenye wazo hili ni mimi. Kwa ninachofundisha hapa ni lile wazo. Na nikimaliza kuandika, hata nimeandika hapa penye herufi kubwa nimeweka ndogo, penye ndogo nimeweka kubwa, penye mshangao nimeweka nukta, penye nukta nimeweka kiulizo. Nikimaliza napeleka kwa wataalamu wa kupangilia, wakaedit mipangilio yangu, waanze kuweka hapa, hapa nukta ikae, itakiwe ikae hapa. Ndio wanalipwa kwa kazi hiyo. Mimi hicho hiyo havinihusu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kumbuka mimi nafundisha jinsi ya kutoa wazo lako kufanya nini? Hii mimi nukta nakaa wapi, nakaa wapi, mimi hiyo sielewi. Ninachojua kwamba mimi najua watu kushinda na njaa watapata vidonda vya tumbo. Sasa nikiunganisha watu kushinda na njaa watapata vidonda vya tumbo mpaka mwisho. Wewe mtaalamu unajua watu ili lijitenge, kushinda na njaa lijitenge, hadi hapa ndo uunganishe. Unaona leo maandiko matakatifu kama Biblia, historia kwa wasomi waliosoma Biblia, zamani walikuwa waandishi wenyewe au walioandika zamani hizo, hata kuchukua yale mabamba ya toya yameunganishwa, hakuna nukta. Hadi leo hii ukienda utakuta yako. Lakini wasomi waliokuja siku hizi katikati ndio wakatenganisha na kuanza, hapa patoka kwa nukta, hapa pawe mstari wa kwanza, mstari wa pili, wanatenganisha. Lakini kinachotafutwa ni hoja iliyo pale. Sisi tunaelewa ndugu zangu? Na mimi ninachokitafuta hapa jinsi ya kuweka hoja. Alafu wengine watalipwa kwa hela hizo, watalipwa kwa kufanya, kwa kunipangia mimi ikae hapa, ikae hapa, ikae. Uwe bosi wa wazo lako. Watu wahangaike na wazo lako, jamani, lisipotee wazo, ikae hivi, ikae hivi, ikae. Maana wazo ni muhimu. Watu waajiriwe. Unajua nazungumza hivyo kwa sababu mimi nimeandika vitabu vingi. Alafu kati waliokosea mimi nimekosea sana. Kwa hiyo naweza kuwa mwalimu mzuri kwa sababu katika makosa nimejifunza. Nilianza kupambana na hivi, alafu baadaye nikajikuta nimeandika kitabu kibaya kweli kweli, kile kitabu kibaya. Alafu nikakiacha. Nikaja nikarudia, nikaja nikakiacha. Baadaye ndo nikapata hizi kanuni sasa. Nilipoandika, kilienda mpaka BAKITA huko, wala sina haja, watu wao ndo wanapambana, wengine na wataalamu.
Wa lugha. Hili likae hapa, hili likae hapa, hili likae hapa. Mkurugenzi, hili wazo lako likikaa hapa, hiyo sawa, sawa. Ukijua hiyo sawa. Hadi mwisho watu wakasema, hapa sawa. Ukiona sarufi moja imekaa tofauti na nyingine, imekosewa nukta imekaa pabaya, usimlaumu yule mtunzi wa kitabu. Angalia mhariri wa kile kitabu ni nani, ndo mwenye kazi hiyo. Na ukitaka kusomea vyote viwili ni ngumu sana kufanikiwa. Uwe mwandishi, uwe mhariri, ni ngumu sana kufanikiwa. Utafanikiwa kwenye kimoja. Sasa sijui hapa wangapi wanataka kusomea uhariri ili tuwaelekeze uhariri, na wanataka kuandika tuwaelekeze kuandika. Mimi nataka hata mtu ambaye hajui kusoma aweze kufanya nini? Kuandika kitabu. Halo, wasomi wangapi wanajua kuandika vizuri? Njoo. Nitakuwa nakulipa hela, sawa? Kaa. Hapa bwana, kuna nataka kuandika jinsi ya kupanda kiazi. Kiazi unapanda inchi moja hapa hivi, urefu hapa, sawa? Watu wanasema inabidi hapa ni inchi moja, wanaandika wao. Ila mimi hapa ndo kinafaulu. Halafu baadaye hao ndio wataalamu wafanye kuhusu kulizunguka. Sasa ukishapata wazo ndani yako, umepata wazo linafukuta, ndo naanza kanuni rahisi za kuandika kitabu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kanuni ya kwanza, unaandika jina la hicho kitabu. Ukishaandika jina la hicho kitabu, kwa mfano tulete jina la kitabu gani? Akili ya Dhahabu. Wow. Mtu mmoja niandikie Akili ya Dhahabu. Hicho kitabu tunaandika hapa na tunaenda kuprint leo leo. Haya. Ukishaandika inabidi sasa uje kuifahamu hiyo akili. Hapo pana maneno mawili. Cha kwanza kuna neno akili, si ndio? Ngoja na mimi niandike hapa. Okay, twende. La kwanza ni neno akili. Akili ni nini? Akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara, si ndio? Umeshajua akili ni uwezo wa kuamua, kufikiri na kuamua kwa busara. Ya pili ni dhahabu. Dhahabu ni nini? Dhahabu ni wakilisha kitu cha thamani, si ndio? Maana yake ni akili kwenye ufafanuzi wako sasa. Unaanza umefungua, umefuata zile criteria zote, vile vigezo vingine vile kule. Au tutembee na hii ya kwanza kuja wewe umeandika sasa. Akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Kwanza akili ni nini? Moja, mtu anajua kumbe akili ni nini? Ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Dhahabu ni nini? Dhahabu ni madini yanawakilisha vitu vya thamani, yanawakilisha utajiri, yanawakilisha mali. Okay. Akili kwa tafsiri yangu sasa, akili ya dhahabu ni akili yenye uwezo wa kuamua kwa busara na kufikiri kwa uwezo mkubwa kuweza kuleta majibu ya utajiri, heshima, si nini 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 ndani ya hiyo, si ndio? Sasa basi, oh, tumeshajua akili ya dhahabu, tumeshapata akili ni nini. Kumbe akili ya dhahabu ni utajiri, si ndio? Moja, naandika akili ya dhahabu. Tusiruke kipengele kitu, tusiruke hapo kwanza. Kwenye kipengele tumeshapata jina, kitabu ni Akili ya Dhahabu. Tunakuja kuweka mada hii. Hii kanuni haziko kwenye kriteria zingine. Hii ni ya kwangu sasa. Ukipenda utaitumia. Mimi kanuni rahisi naandika sura za kitabu. Kabla ya kuandika kingine naandika sura za vitabu. Sura ya kwanza kwa mfano. Sura ya kwanza tumeshaandika akili ni nini? Tutaandika akili ni nini, si ndio? Sura ya pili tutaandika, tumezungumza dhahabu, dhahabu ni nini, si ndio? Hiyo ni sura, nitaandika sura ya pili, dhahabu ni nini. Sura ya tatu nitaandika labda dhahabu utajiri, si ndio? Sura ya nne nitaandika ni heshima. Sura ya tano naandika akiba. Sura ya sita Andika ni au twende pamoja. Sura ya 5 tuandike nini? Alafu tunaanza kutiririka. Kanuni rahisi tunaandika kwanza nini? Sura za hicho kitabu. Kiwe na sura ngapi? 10. Unaandika. Halafu sio mchakato wa siku moja. Leo sura ya kwanza nimejua, nimeweka akili ya dhahabu ni utajiri. Naanza. Ukianza ukijichanganya kidogo utaishiwa mada. Na utajikuta unarudia maneno yale yale kule nyuma. Halafu unaishiwa upana wa mambo. Lakini ukishaandika sura yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo umekaa umepata wazo, umechakata sura ya kwanza hii, sura ya pili hii, sura ya tatu, umefunga sura ngapi? 10. Maanake tunaanza sasa ndo ile mada pana, tunaanza kuchambua ile mada ya kwanza ambayo ndo tumepata akili ya dhahabu ni utajiri. Tunaanza kuchambua akili ya dhahabu ni utajiri. Kumbe ukishakuwa na akili ya dhahabu wewe utapata fedha. Ni akili inayoleta utajiri, ni akili inayoleta mawazo yanayoleta fedha. Inawezaje akili ya dhahabu ikaleta fedha? Si ndio? Unaanza kuchambua wewe jinsi hiyo akili inaweza kwenye hiyo mada. Ukishamaliza hiyo sura ndio imeshaisha. Kumbuka zile sura unazitiririsha kulingana na jina lako la kitabu, zilete maana moja hadi unafika wapi? Mwisho. Na hapa kulikuwa tunatumia mbinu za kuandika kanuni rahisi ya kuandika vitabu. Ukiandika hapa moja ukaenda hadi mwisho, unafika unakuta kuna umefika kule umepotea, ndio vile vitabu. Ukisoma sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, uendelee kusoma, umetupa kitabu pembeni kwa sababu hakina mvuto, anarudia yale yale. Sasa ukishaandika sura umemaliza, unaanza kuichakata sura ya kwanza hiyo hiyo. Twende sasa tuipe sura ya kwanza, akili ya dhahabu ni utajiri. Unawezaje kupata utajiri kupitia akili ya dhahabu? Nataka tushiriki, tuandike pamoja, sisi tuko kuandika. Akili ya dhahabu, kwani utajiri si kutokana na wazo? Utajiri si ni zao la akili? Utajiri si ni zao la kufikiri vizuri? Utajiri si ni matokeo ya maamuzi uliyofanya baada ya kufikiri vizuri? Basi tunabidi tuandike akili ya dhahabu, tumeandika ni utajiri. Akili ulionayo ambao ni maamuzi ya kufikiri. Baada ya kufikiri vizuri, mtu anaweza akaenda kupata mradi mzuri, anaweza akawekeza vizuri, akapata wafanyakazi bora, akapata usimamizi mzuri, akapata uwekezaji wazuri, akaweza kusimamia vizuri, akapata wazo zuri. Tunatembea hapo. Maana yake ili ufanye vizuri kwenye hilo ni lazima sasa tuwe makini sana kwenye ile eneo ambalo watu wengi wanachanganya. Anataka andike siku moja amalize. Hapana, sio swala la muhimu. Sio swala la muhimu. Lazima ukae uanze kujadili hiyo mada. Unakaa unatulia, unasoma na vitabu vingine, ndio pale kuna zungumzo wewe. Unasoma kitabu kingine kuhusu hiyo mada. Unajadili wewe mwenyewe, unaandika. Inapofika kipindi imekata, usilazimishe. Usilazimishe. Na kitabu akiandiki wiki moja, hapana. Kwa mfano nataka kuandika kitabu labda mwaka huu nimalize kitabu. Nimepata headline yangu ndio hii. Ninatiririka na nimetiririka mpaka mwisho. Ninaanza, ndio maana unakuta kwenye research tunafanya miezi 6, si ndio? Kwamba unafanya leo hapo unaishia hapo. Kesho unakuja tulipofanya jana ulikosea, unarudia tena pengine, unaendelea kufanya na kufanya na research yako unaendelea, unaendelea. Kwa unafanya research ya utafiti. Hii akili ni utajiri. Akili ya dhahabu ni utajiri. Kumbe hii akili ya dhahabu ni kitu cha thamani chote ni cha adimu. Kama ni adimu maana yake imejificha. Maana yake ili niwe na akili ya dhahabu lazima watu wataanza kunitafuta, kwa sababu kwenye akili yangu watu wanatajirika. Kwenye akili yangu watu wanabadilisha maisha kutoka kwenye maskini kwenda kwenye utajiri. Kwa lazima uboreshe akili yako. Unachofanya kutoka kwenye akili yako kiwe ni majibu ya watu wengine kwenda kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Yale maswali ya maisha magumu kwako yanatoka kutoka kwenye akili yako, unatiririka pale. Ukishafunga unakuja sura ya pili.
Akili ya dhahabu ni nini? Sura ya pili. Tuipe kitu gani? Ni heshima, si ndio? Tuipe akili ya dhahabu ni heshima. Nakuja, akili ya dhahabu ni heshima. Naanza kutiririka. Heshima. Mtu yote mwenye akili nzuri ambayo inaitwa akili ya dhahabu, ambayo ni akili ya thamani. Akili ya thamani inafanya kila jambo ambalo linawakilisha kitu cha thamani. Maana yake kila mtu atakuheshimu kwa sababu akili yako yeye inamnufaisha. Siwezi kuwa na akili ambayo inakunufaisha wewe halafu wewe ukanidharau, haiwezekani. Kwa hiyo ili nionekane kwamba nina akili inayokunufaisha wewe au na mtu mwingine au mtu mwingine au mtu mwingine, ni lazima mimi mwenyewe mwenye hiyo akili niwe na ithamini mimi kwanza, halafu wengine wanafuata, halafu ilete msaada kwa watu wengine. Hiyo akili ya dhahabu ambayo inaleta heshima. Inaletaje heshima? Ni lazima iwe na uwezo wa kutatua changamoto ulizonazo. Unaponiletea changamoto wewe kupitia akili ya dhahabu au akili ya thamani.